Bana, bado tuko Mendez Music na hii hapa ni wakuu wa Misitu Entertainment, wazee wa udambu udambu, uso kwa uso bana na toto la mama Shamte S. KIDE Mweu. Bana ni aje?
Da baridi mwanangu, vipi?
Uko poa?
Da niko poa mwanangu.
Uko ndani ya Mendez Music, ni nini kimekuleta hapa?
Bwana, kama mimi nilivyowakutana nyinyi hapa ofisini kwetu bwana Mendez, kama hivyo nilivyomkuta ndugu yangu hapa MC Sudi, nimemkuta pale kamkubwa, sema kiongozi wangu ambaye anasimamia kwenye muziki wangu, Joka la Kijani, babake na Fei. Si unajua bwana. Ina maana hapa ofisini yani kama unavyoona dukani kila mtu anakuja yani. Kwa mfano kama sasa hivi hakuna entertainment nyingine kama unavyosikia Joka la Kijani ndio inasumbua. Kwa hiyo sasa hivi Mendez Music kwa upande wa audio tunakutana hapa yani. Kama hivyo umemwona Michael kutoka Ifakara mpaka lazima ujiulize. Umeona? Mimi nimetoka Mbagala karibu, sasa huyo hapa kutoka Ifakara yuko hapa na tufanya midundo. Kwa hiyo
Unamuongeleaje DULLAH MAKABILA? Mara nyingi sana huwa anapenda kukudis kwenye hizi nyimbo zake. Mfano kama hii nyimbo yake ya juzi hapa anasema wewe na DANNY mtoto wa mama eti mnagombania bwana.
okay, labda tu ndio maana mara nyingi nikiwa nafanya interview bwana. Yani waga yani sema kuna maswali sasa sema ndio hivyo kwa sababu mnaniuliza nitafanyaje yani.
Tupo udambu udambu.
Kuhusu DULLAH MAKABILA. Mimi labda niseme tu kwa sababu kwa nini kila nyimbo anayofanya sasa hivi anapenda kuniongelea mimi. Hivi unavyoniona mimi au nyimbo zangu unavyonisikia unavyozisikia mimi kule kugombea bwana. Yaani kifupi hapo unaweza ukabadilisha kwamba DULLAH MAKABILA mimi namchukulia kama mchumba yani. Yaani choko. Niseme kuna kitu ana force yani kwa upande wangu. Na
Kwa hiyo unataka kusema DULLAH MAKABILA anataka kiki ama boost kutoka kwako?
yaani choko mchumba ana force kiki kwa sababu sajua mimi nikimkanyagia sikili lazima sikili ataniimba. Si unajua? Kwa sababu wao washazoea kuna watu wanawabeba. Si unajua mzee wa kazi, mimi nafanya ngoma leo babu. Yaani kesho mtu kwenye CD ya buku nyimbo yangu utaikuta, si mnaelewa. Ukikaa sebuleni kwako mimi mwanangu, sipigwi TV yoyote, sipigwi radio yoyote. Mimi mwenyewe nadhani wewe mwenyewe unamjua mwanamke akifosi bahasha yani. Yaani ataleta kila vigezo ili mradi tu bwana anaye karibu. Kwa hiyo mimi namchukulia kama mchumba kwa sababu ana force. Ndio maana unaona DULLAH MAKABILA kila nyimbo ataiachia. Lazima mara isikide hivi. Kama ile nyimbo yake unasema sikia, anasema mimi na DANNY mtoto wa mama nagombea bwana, mimi sijaisikia. Lakini nyimbo yake nyingine ile nilisikiaga, umeona. Na akaona labda kwa sababu S. KIDE mashabiki zake wanampenda sana, akishamkanyagia mtu ndio nyimbo inaenda kirahisi. Kwa sababu naye anaona kama hivi kashazimika, kwa sababu wadogo zetu tunajua uwezo wa wana. Wanabustiwa au sio bwana? Niseme wanabebwa sana, lakini wapi? Kwamba uwezo zero. Tofauti.
Toto la mama Shamte, labda na wewe umeshaandaa nyimbo ya kumdisi DULLAH MAKABILA?
Yeah. Yaani mwanangu mimi kama sasa hivi ni yani mimi niache kukaa chini nimpige simu mwanangu wa Sudi, njoo tufanye song hapa, yani mimi nianze kukaza ina mongelea DULLAH MAKABILA. Yaani sina muda huo sasa kuongelea machoko, ache tu aimbe.
Ukiachana na DULLAH MAKABILA, ni msanii gani mwingine wa Singeli ambaye labda unahisi anakudisi kwenye nyimbo zake?
Yaani ukisema hivyo sasa tukianza kuhesabu hapa, tukiingia YouTube hapa tunamaliza MB zote. Yaani wapo wengi sana sio DULLAH MAKABILA.
Kwa hiyo unataka kuniambia wote wanapenda boosting kutoka kwako?
Yaani sasa hivi unavyoona bali kwa pesa moja mpaka kitu ambacho kwa ukijui. Achana na huyo mchumba niseme mdogo wetu DULLAH MAKABILA. Yaani wasanii wengi sasa hivi wananitumia. Sawa, wengine wananipa hela kabisa. Yaani wengine wasanii wakubwa wengi, wewe fuatilia nyimbo zangu, utaona nyimbo video kali. Umeona, na niseme hata Joka la Kijani hilo swala nalielewa mwenyewe. Kuna watu wanampigia simu Joka la Kijani Pizzo Mtena. Bwana S. KIDE nampataje bwana, mimi nataka niachie ngoma mwezi ujao, sema nataka nimpe hela yoyote mwanangu niwapeni. S. KIDE mimi aniimbe. Mimi nitagharamia kila kitu, kwamba ina maana kuna wasanii wengine wakubwa ambao wanatumia gharama zao kunitafuta mimi au ndugu yangu Pizzo Mtena. Yaani kwamba tuimbe nyimbo kumkanyagia mtu ili mradi apate boost. Na ndio maana iko kitu sasa hivi nimekikataa. Ndio maana unaona wengine watoto kama kina DULLAH MAKABILA hao, kwa sababu wana itikeli za kianti za kishoga. Yaani mtu anaamua force, anajua mimi S. KIDE nikimuimba. Yaani mimi sina haja ya kumpa hela.
Tukiachana na hayo, mtoto mama Shamte, nimesikia ndani ya mfungo huo mwezi wa Ramadhani umetoa ngoma ya kaswida.
Si umenielewa? Baada ya kupata ushauri kama mtu kama Pizzo, umeona bwana, ndio sasa hivi unaona nafanya vitu serious na vitu vikubwa. Kwa mfano wazo la uliouliza kuhusu swala la kuachia kaswida kwa kipindi hiki, ni ndugu yangu, niseme mwanangu, bosi wangu, ananisupport yani kifanya muziki wangu. Alifikiria akasema da, kwa sababu una uwezo mkubwa mwanangu, yani una uwezo wa kumuongelea mtu ajulikani, lakini akajulikana, basi una uwezo wa kufanya idea yote kali. Sababu Pizzo ana mawazo sana makubwa. Akaniambia mwanangu, kwa kipindi hiki kwenye midundo hii ya singeli Fanya kaswida mwanangu. Na mimi simpingagi. Si unajua bwana. Mimi joka simpingi.
Toto Mama Shamte, unaweza ukaniambia tangia umeanza muziki wa singeli mpaka hivi sasa umekupa faida gani?
Okay. Kama hivyo niseme zamani nilikuwa nafanya mchiliku mnanda, nishai sana na masela mwanangu, hata wewe mtu wa wapi. Lakini Mbagala unajua ndo miayusho kishenzi. Kwa hiyo baada ya kufanya muziki wa singeli, kwa sababu sasa hivi upo kwenye wakati, ndo kama hivyo. Yaani ningekuwa naishi kizamani kuto kufanya na muziki hapa au nisingejuana na Joka la Kijani, nisingejuana na Bwana Mendezi. Mwana bwana kipindi hiko nafanya muziki wa mnanda, niseme mchiliko. Hata Ifakara nilikuwa sijui, ina maana hata saizi hapa singekuwa na Michael bwana. Si unajua, kwa maana muziki wa singeli umenipa faida nyingi sana, mafanikio mengi. Sawa pamoja, si wengine sio watu wa kujitapa. Umeona bwana. Maki mimi na mwanangu Sudi hapa tukienda tuelezee faida au vitu. Yaani tukianza sasa nianza kujielezea mwanangu kwenye muziki wa singeli. Nianza kujitamba hapa kama mzee wa Bwax. Yaani hapa interview itakuwa ishi, yani kamera itashachaji beti zote.
Kuna skendo ambayo imeenea kidogo mtaani, wanasema kwamba eti wewe unaishi na wasichana wanawake watatu kwenye chumba kimoja, ni kweli?
Sasa silijali babu.
Du. Bana, huo ndo udambu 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 udambu. Bana, hiyo ngoma Kasuda sijapata bahati ya kuisikiliza. Si unaweza ukanipa freestyle kidogo ili wazee wa udambu udambu nao wapate kujua udambu udambu kutoka kwa S. Kide toto la Mama Shamte timu wewe.
Okay, kwa sababu niko na uongozi hapa na bado tupo kwenye interview na nahisi nadhani bosi wangu Joka la Kijani ataniruhusu tutaimbia na sio kaswida, kwa sababu kuna ngoma nyingi mpya. Kama hapa tuna ngoma kibao, ngoma zipungui hata 17 hapa. Tumefanya hapa Mendez na Michael. Umeona katika ngoma 17, ngoma 16 zote niko na mwanangu Sudi. Unajua bwana. Kwa hiyo ina maana udambu udambu utakuwa mwingi tu. Sio ile kaswida, yani udambu udambu mwingi tu kwa sababu na uongozi wote upo hapa. Kwa hiyo leo yani shangwe.
Labda kwa kumalizia tu, unawaambia nini wasanii wenzio wa singeli, unawaambia kitu gani?
Kwanza ninachowaambia cha kwanza niseme tu tuwe serious. Mziki ni kazi kama kazi nyingine. Watu wanasomesha watoto wao, watu wanajenga majumba, sio umenielewa? Watu wanafanya maisha yao yote kupitia mziki. Yaani kwa hiyo mziki ni kazi kama kazi nyingine. Sio umenielewa? Kwa hiyo ninachoshauri waache utoto, wafanye kazi. Yaani ambapo namaanisha mziki. Mambo ya uchoko uchoko kama kina DULLAH MAKABILA kina nani waachane nayo. Umeona? Tuwe serious, mziki ni kazi kama kazi nyingine.
Sasa hivi tuko kwenye janga kubwa la ugonjwa huu wa corona. Na sasa hivi show zote zimesimama, shule zimefungwa, hivyo yani. Labda sijui wewe una survive vipi katika kipindi hiki cha janga hili la corona?
Ndio maana nakwambia nashukuru sana kwanza kupata watu ambao wananishauri kama kina Poison tena, yani kifupi watu ambao wako nyuma yangu. Tofauti na kipindi kile niko Mbagala kwetu, lakini nilikuwa sina washauri, nafanya mziki mwenyewe. Unajua bwana, nimepata show si milioni ngapi natumua. Na bunya tuna wachumba, unajua bado sijakuwa kiakili afu sile. Lakini sasa hivi ina maana yani situbu, yani kiufupi, simpigi mtu magoti au asielewi. Au amweu vipi? Yani maana nampigia Joka la Kijani tunafanyaje? Ngoja basi nichukue sababu ya pikipiki au ina maana kwamba kuna vitega uchumi vingi yani vipo. Vidukaduka mshenzi unajua. Umeona?
Kwa ina maana umejiwekeza.
Hivyo yani. Tumejiwekeza, ndio maana unaona tumekaa watoto wenye akili. Unaona hapa yuko MC Sudi kwamba tumeshakuwa yani kama kampuni fulani hivi.
Bana, asante sana, asante sana Toto Mama Shamte. Bana, udambu udambu tu kutoka Mendez Music pande fulani hivi za Kigogo. Nite mtoto wa Mama Side MC Lavalava, hii hapa wakuu wa misitu Entertainment. Twende pamoja kwenye udambu udambu.